Nichukue nafasi hii kutoa ufafanuzi kuhusu upotoshaji unaofanywa na baadhi yetu. Nimesema mara nyingi, ni wajibu wa kila kiongozi na hata mwanachama wa kawaida kuilinda taasisi yetu, wakiwemo viongozi wake. Ukosoaji kwetu ni ruksa, lakini kupitia vikao halali vya chama. Chama chetu kinasimamiwa na katiba, kanuni, maadili, itifaki, miongozo na hata utamaduni ambao tumeshaujenga kama chama ambacho kimeshikamana. Moja, madai ya kwamba maridhiano yalikidhoofisha chama chetu. Kwanza nianze kwa kueleza kwa kifupi sana historia ya maridhiano. Mtakumbuka kuwa kuanzia mwaka 2016 hadi Januari 2023 mwaka jana, shughuli halali za kisiasa zilipigwa marufuku kupitia kauli ya rais. Hali hii ilipelekea miaka 7 kwa vyama vya siasa kushindwa kutekeleza majukumu yake, ikiwemo kujijenga na kujiandaa kikamilifu kwa chaguzi mbalimbali. Kamati kuu ya chama chetu kwa nyakati mbili tofauti iliazimia kumwandikia barua Rais Magufuli ikimtaka aone umuhimu wa kufanya mazungumzo nasi wa Chadema ili kumaliza mkwamo wa kisiasa uliokuwepo nchini. Katika barua tulizomwandikia Rais Magufuli, hata moja haikujibiwa. Disemba 7 mwaka 2019, Rais Magufuli alinipigia simu akinialika kwenye sherehe za uhuru wa Tanganyika zilizokuwa zinafanyika uwanja wa Kirumba jijini Mwanza tarehe 9 Disemba 2019. Baada ya kushauriana na kamati kuu ya chama chetu, iliazimiwa niende Mwanza nikiongozana na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu. Nilipopewa nafasi ya kutoa salamu zangu siku sita kupeleka ujumbe wa hitaji la maridhiano katika uwanja wa Kirumba Mwanza na kujenga utengamano wa taifa letu. Japo Rais Magufuli aliahidi kulifanyia kazi, kwa bahati mbaya Rais Magufuli hakuchukua hatua yoyote na aliendeleza siasa za kidikteta hadi umauti ulipomkuta. Ndugu wahariri wetu wa habari, katika safari ile ambayo tulikwenda kwa ndege binafsi Mwanza, niliambatana na viongozi wenzangu waandamizi akiwemo Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, Mheshimiwa Godbless Lema, Mheshimiwa Boniface Jacob, Mheshimiwa Lazaro Nyalanndo wakati akiwa yuko ndani yetu Chadema, Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Ezekia Wenje na katibu mkuu wa chama chetu John Mnyika, bila kumsahau mlinzi wetu Shaibu ambaye naye vile vile tulikwenda naye safari ile. Mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kukamata madaraka ya urais, kamati kuu ya chama chetu iliazimia tena rais andikiwe barua atakwe atoe fursa ya mazungumzo ya kutafuta maridhiano baina ya CCM na serikali yake kwa upande mmoja na Chadema kwa upande wa pili. Rais Samia Suluhu Hassan alitujibu kuwa anaridhia ombi la Chadema na kwamba atatafuta muda muafaka wa kuweza kupanga mazungumzo nasi. Miezi miwili baadaye, kabla hatujapata miadi, nilikamatwa na polisi Mwanza na kurejeshwa Dar es Salaam na kuanza safari yangu ya miezi 8 gerezani Ukonga. Nilipotoka gerezani tarehe 4 Machi mwaka 2022, nilionana na Rais Samia Suluhu Hassan na kufanya naye mazungumzo kufuatia rai yake ya kunitaka tuonane punde nitokapo gerezani. Rai hiyo ililetwa kwangu nikiwa gerezani na viongozi waandamizi wa kiroho wakiwemo maaskofu na hata mufti. Nilikutana na rais na kuweka makubaliano ya sisi kupeleka malalamiko au madai au ushauri ambao tunafikiri tunataka serikali iutafakari kimaandishi. Nilishirikisha kamati kuu ya chama, nayo iliridhia kwa kauli moja, na kisha baraza kuu lililoketi mwezi Mei mwaka 2022 likaridhia vile vile kwa kauli moja chama kishiriki mazungumzo ya kutafuta maridhiano. Ikumbukwe hata nikiwa gerezani, makamu wangu alionana na Rais Samia Suluhu Hassan nchini Ubelgiji na kuzungumza mambo kadhaa yenye sura ya kimaridhiano. Kufuatia mazungumzo na viongozi wa serikali na CCM, ilikubalika iundwe kamati ya pamoja ya maridhiano itakayojumuisha wajumbe watano watano kutoka kwenye kila chama. Chama cha Mapinduzi kiliongozwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wake Mzee Abdurahman Kinana, akiwa na wajumbe wake waliokuwa ni ndugu Andrew Chenge, Vuai Ali Vuai, Mgeni Hassan Juma, naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na George Simbachawene na baadaye Jenista Mhagama kwa nafasi zao kama viongozi, kama mawaziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Uratibu na Bunge. Delegation ya Chadema iliongozwa na mimi mwenyewe na wajumbe wangu wakiwemo katibu mkuu wetu Mheshimiwa John Mnyika, Mheshimiwa John Heche mjumbe wa kamati kuu yetu ya chama, Bizeudi Mvamba mjumbe wa kamati kuu kutoka Zanzibar na wakili msomi Jeremia Mtobesya. Awali Chadema iliwasilisha hoja 11 ambazo ndizo zilikuwa kiini cha maridhiano na mazungumzo, na kamati kuu ilikuwa inajulishwa kila hatua ambayo tulikuwa tunaifikia kwenye vikao vya maridhiano. Dhana kwamba maridhiano hayakuwa na faida yoyote kwetu ni potofu. Ni kweli yako mambo mengi kadhaa ambayo hatukufanikiwa kuyapata baada ya mazungumzo ya maridhiano kukwama, ikiwa ni pamoja na katiba mpya, mifumo huru ya uchaguzi na kadhalika. Sasa nieleze faida tulizozipata kupitia maridhiano. Moja, viongozi wetu waliokuwa uhamishoni kama wakimbizi wa kisiasa akiwemo Mheshimiwa Lissu, Lema na Wenje walirejea nchini baada ya kauli ya waziri wa mambo ya ndani ambayo aliitoa ilitokana na maazimio ya vikao vya awali vya maridhiano. Waziri mwenye dhamana alisema ndani ya bunge kwamba wakimbizi wote wa kisiasa warejee nchini na watakuwa salama, ikiwemo kufutiwa kesi zao. Ni kweli waliweza kurejea nchini, kesi zao zote zilifutwa na hadi leo wana uhuru wa kuwa ndani ya nchi. Pili, kuachiwa uhuru kwa mamia ya wafungwa wa kisiasa na kufutwa kwa mamia ya kesi za kisiasa zilizokuwa zinakabili viongozi na wanachama wetu. Ndugu wahariri wa habari, tulikuwa tuna kesi zaidi ya 460 katika mahakama mbalimbali za nchi yetu. Wako baadhi ya viongozi wetu walishafungwa maisha. Wako wengine ambao walikuwa wanaendelea na kesi. Kufuatia vikao vyetu vya maridhiano, ilionekana wazi kwamba kesi zile nyingi zilikuwa ni kesi za kubambikiwa, kesi za uonevu, na serikali ilikubali kumuhitaji DPP aweze kuondoa mashtaka yale ya kubambika ambayo kwa yamebambikiwa watu wetu. Jaribu wewe kufikiria ni mwanafamilia ambaye baba yako amefungwa maisha, alafu kupitia vikao vya mazungumzo anaachiwa. Mtu ambaye mmeshajua kabisa baba yetu amefungwa maisha, alafu ghafla anatokea nyumbani. Kweli familia hiyo ukiambia maridhiano hayakuwa na faida itakuelewa? Mawakili waandamizi wa chama chetu walikuwa wanazunguka kutoka mahakama moja kwenda mahakama nyingine, jambo la gharama kubwa kusimamia kesi zaidi ya 400. Kufutwa kwa kesi zile kulitupa nafuu kubwa sana ya kisiasa. Ni kesi mbili tu ambazo zilibakizwa ambazo hadi leo zinaendelea, kesi moja ya Njombe na kesi moja ya Kibaha. Tatu, kuondoa katazo haramu la mikutano ya hadhara na maandamano. Miaka 7 hatukufanya mkutano wa hadhara. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2020 bila maandalizi ya kichama, kwa sababu hatulikuwa turuhusiwi kufanya mikutano. Hali hii imewezesha chama kufanya kazi kubwa ya kukiusha chama ngazi ya chini, yani grassroots fortification, iliyowezesha chama kusajili wanachama wake kidijitali sambamba na chaguzi za ndani ya chama zinazoelekea ukingoni sasa. Labda nilifafanue kidogo hili. Rais aliondoa lile katazo haramu lililowekwa na mtangulizi wake Tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Hadi kufika hatua hiyo, chama chetu kilishaumizwa sana. Viongozi wake wengi walishapoteana kule chini. Wengine walihamishiwa CCM kwa nguvu, wengine waliogopa siasa. Kwa hiyo tulilazimika kuanzia mwaka jana kufanya kazi ya ziada kukiamsha chama upya. Tumetembea mikoa almost yote, majimbo yote. Leo naweza nikadiriki kusema hapa tumefika hatua ya uongozi wa taifa, uchaguzi, kwa sababu tumechagua viongozi wetu wa kanda. Tumefika hatua ya kuchagua viongozi wa kanda kwa sababu tumemaliza hatua ya kuchagua viongozi wa mikoa. Tumechagua viongozi wa mikoa kwa sababu tumemaliza hatua ya kuchagua viongozi wa wilaya. Na wilaya zimefanya uchaguzi nchi nzima baada ya uchaguzi wa majimbo. Na majimbo yamefanya uchaguzi baada ya chaguzi za kata. Inawezekana kuna maeneo mengine kata zote hazijawa covered zaidi ya 50%, lakini zaidi ya 50% zimefanya chaguzi. Na kata zimeweza kufanya chaguzi kwa sababu vijiji zaidi ya 50% katika kata vimeweza kufanya uchaguzi. Mimi nafikiri ni haki tukisema kwamba kipindi cha chini ya miaka miwili kuanzia mwaka jana Januari hadi Disemba hii, chama chetu kimefanya kazi kubwa ya kupindukia. Kwamba tulikuwa tuna kazi kwa ajili ya kuwasajili wanachama kidijitali, kuwarejesha watu katika nafasi za uongozi ndani ya chama. Kila mmoja anaikimbia siasa, naona ni kitu cha hatari kwa maisha yake. Lakini vile vile natoa changamoto na challenge kwa chama kingine chochote cha siasa nchini ambacho kinaweza kufanya robo ya kazi ambayo Chadema tumeifanya katika kukiimarisha chama ngazi za chini. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa taifa tukijua kabisa tuna viongozi waandamizi. Kiangalia hivi, mnawaona viongozi waandamizi hawa hawakuzuka, wamepatikana kwa kazi kubwa iliyofanywa na wanachadema wengi wote nchi nzima. Kama tusingeingia kwenye maridhiano, tukaendelea kutumishiana misuli, mikutano isifunguliwe kwa sababu ilizuiwa kwa miaka 7, japo ni haki yetu ya kisheria, ni haki ya kikatiba, ilizuiwa kwa miaka 7. Tusingeingia kwenye maridhiano leo, tusingekuwa tuna uwezo wa kufanya uchaguzi wa chama wa taifa. Leo tusingekuwa tumeweza kushiriki hata uchaguzi wa serikali za mitaa, japo walituchakachua, lakini presence yetu ilionyesha kwamba bado Chama cha Mapinduzi kinaiogopa Chadema. Pamoja na mateso ya kunyimwa kufanya kazi kwa miaka 7, bado CCM haijiamini mbele ya sanduku la kura. Hilo ni jambo la kujisifu ambayo napenda kuwashukuru sana viongozi wangu wote nchi nzima kwa namna ambavyo wamekipigania chama chao kwa wivu mkubwa sana. Ndugu zangu waandishi na wahariri wa habari, mtakumbuka baada ya kumaliza uchaguzi wa mwaka 2020, sisi Chadema tulikataa kuyatambua matokeo yale na tukasema hatutakubali kupokea Kiingereza tunaita proceeds of crime, yani hivyo kwamba hatutakuwa tayari kupokea matunda ya udhalimu, matunda ya jinai. Kwa hiyo tukakataa wabunge 19 kwa sababu tunajua wale wabunge hawakuwa halali kwa chama chetu. Tukakataa kuipokea ruzuku ya chama. Tukaendelea kukiendesha chama katika mazingira magumu. Chama kilichokuwa kikubwa kama Chadema kinafika hatua hakiwezi kulipa wafanyakazi wa makao makuu ya chama. Viongozi wanaendelea kujitolea, viongozi wengi wanaendelea kujitolea. Tulivyokuja katika wakati wa maridhiano, baada ya kamati kuu ya chama kuridhia na baraza kuu la chama likasema aliyetuibia kura za awali ni CCM, lakini chini ya utawala wa Magufuli. Mama Samia alishaonyesha nia kwamba yuko tayari kufungua milango tuzungumze.
Baraza Kuu likaridhia tuzungumze, na vile vile vikao vya chama vikaridhia tuweze kudai ruzuku zetu za chama. Kwa hiyo tuliweza kudai malimbikizo ya ruzuku ya miezi miwili, miaka miwili, na tukalipwa kwa mkupuo, tukapata fungu kubwa la fedha zaidi ya shilingi bilioni 2. Kwa kiwango hiki cha fedha tulichopata, tuliweza kununua makao makuu mapya ya Chadema Mikocheni, Dar es Salaam. Kwa inawezekanaje mtu ukaona kwamba hiyo sio achievement ya chama chetu? Ndugu na Chadema, naomba mtulize kidogo leo, wenye press yao wako hapa wakali kweli, wanageuka kwa hasira. Lakini nasema unashindwaje kuona achievement kwamba chama kinaweza kununua jengo la shilingi bilioni 1.6 taslim na kuhamisha makao yetu makuu kuja Mikocheni kwenye ofisi zenye hadhi ya corporate. Hiyo ni mojawapo ya faida tulizozipata kwa kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nikomee hapo kueleza faida za maridhiano, kisha niweke jambo moja wazi na muhimu sana ili historia iandikwe kwa usahihi. Wakati tukiendelea na mazungumzo ya maridhiano, kwanza niseme maridhiano ama reconciliation kwa lugha ya Kizungu sio jambo lepesi, lakini ni jambo lisiloepukika katika political processes duniani kote, duniani kote. Na makundi mbalimbali yenye interest mbalimbali ndani ya taasisi za kisiasa au serikali yanachukua upande wa maridhiano kutokana na interest za makundi yenyewe. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, wafaidika wakubwa wa wizi wa kura na uchaguzi, wengi wao hawakupenda maridhiano, kwa sababu CCM walijua maridhiano ni kaburi lao. Kwa hiyo kulikuwa kuna resistance kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimu the process na mkubali kukosa ili mpate kikubwa mnachokitaka wote. Process yote ya maridhiano ni give and take. Sasa wakati zinatoka negative energy katika chama chetu kwamba maridhiano ni upuzi mtupu, hakuna faida yoyote, hakuna hiki, akawapa nguvu maafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba mnaona Chadema tuliowaambia hawa si watu masuala ya maridhiano. Kwa hiyo naweza nikasema inawezekana walifanya kwa makusudi, lakini lilikuwa ni kosa kubwa la kimkakati, kwa sababu maridhiano katika ulimwengu wa siasa hayaepukiki. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu waandishi wa habari. Nimejaribu kusoma maeneo mengi kujua dunia inasema nini kuhusu reconciliation. Kwa leo nimeleta hapa quotation 10 kutoka kwa watu makini duniani, watu ambao wana historia ya kuongoza mapambano ndani ya bara la Afrika na ndani ya nchi za wenzetu, na hata wengine walishiriki katika vita kuu ya dunia. Kwa mfano, Mchungaji Desmond Tutu Afrika Kusini, mzee aliyeheshimika sana Afrika Kusini. Desmond Tutu alisema nini? True reconciliation is not about erasing differences, but embracing them to build a stronger and a united nation. Hatuwezi tukajenga ustawi wa nchi yetu kwa kutegemea kwa upinzani walioko serikalini. Ili tuweze kupata kesho yetu iliyo bora zaidi, lazima tujenge utamaduni wa kuheshimu makundi yote katika nchi kwa nguvu zao na kwa udhaifu wao. Siamini sisi kama chama wakati wowote ule ni lengo letu la kujitenga na kutengeneza mazingira ambako sisi pekee ndio wenye haki.
Tunapotaka haki zetu, tutambue na haki za wenzetu. Na maridhiano katika taifa lolote inajenga unity, na unity yoyote ikipatikana katika taifa ni rahisi taifa kwenda mbele. Barack Obama, rais mstaafu wa Marekani, alisema nini? A divided country cannot stand alone. Reconciliation is the bridge that us back to unity and progress. Yaani hakuna nchi iliyogawanyika inayoweza kusimama. Maridhiano ni daraja linalotuongoza katika kujenga umoja na maendeleo yetu, aliwaambia Wamarekani. Rais Nelson Mandela wa Afrika ya Kusini. Hawa ni ma-statesman, ni watu ambao wanaheshimika duniani kwa busara, in politics. Reconciliation of weakness, but the ultimate act of strength and vision for the future. Mandela huyu amekaa jela miaka 27. Hata mimi nimemfuatia hapo nyuma kidogo kwa mwaka mmoja. Maridhiano sio ishara ya unyo, lakini ni ultimate act, ni tukio, ni jambo kubwa linaloonyesha nguvu na uwezo wa kuiona kesho. Vision for the future. Kofi Annan, katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa kutoka Ghana. Kofi, kwamba maridhiano yanakuwa na maana na yanaanza wakati tunapochagua kuengage kwenye dialogue, kuyazungumza, kuliko kujenga mifarakano na kujenga lawama. Tano, John F. Kennedy, rais wa zamani wa Marekani, anasema the art of political leadership lies in the ability to reconcile competing interests for a greater good. Mahatma Gandhi, mzee wa zamani wa India huyu ni katika nationalist wa kwanza kabisa wa India hawa. Mahatma Gandhi anasema forgiveness in politics is not forgetting the past but creating a shared vision for a better tomorrow. Mahatma Gandhi. Hawa wote nawasomea hapa ndugu zangu, mimi nimejaribu kufanya research. Ili jambo ni mimi, wengine duniani wanasema nini? Sasa haya ni maneno yanayozungumza viongozi waandamizi kabisa kabisa. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel, mama chuma kabisa huyo, ambaye aliongoza nchi yake ya Ujerumani kwa kipindi kirefu sana, very solid woman, anasema reconciliation is a process. It demands courage, compromise and willingness to heal old wounds. Kwa maridhiano ni mchakato, unahitaji courage, compromise na utayari wa kutibu madonda ya zamani. Theodore Roosevelt, rais wa zamani wa Marekani, anasema for a nation to move forward, political reconciliation must replace the politics of vengeance and retribution. Kwamba kwa ajili ili taifa liweze kusonga mbele, maridhiano ya kisiasa ni jambo la msingi katika ku replace politics za retribution, za visasi na vitu kama hivyo. Winston Churchill, waziri wa Uingereza wakati wa vita ya pili ya dunia, huyu alimuita waziri mkuu wa vita.
Hawatawanyi watu, wanawaunganisha, wanawapatanisha, wanawaunganisha, wanawatia moyo wa umoja hata katika mazingira magumu sana ya kutokukubaliana. Wa mwisho, Ban Ki-moon, naye ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mstaafu, anasema the cost of political reconciliation is high, but the cost of division is even greater. Ban Ki-moon. Sasa hawa na kuresearch, hawa wenzetu wanazungumza nini swala la maridhiano? Sisi maridhiano yetu na Chama cha Mapinduzi yalikwama, lakini bado tunahitaji ufumbuzi, bado tunahitaji katiba mpya, bado tunahitaji mifumo, tuna uchaguzi. Sisi Chadema tunasema no elections. Tunaendelea kupambana, tutaendelea mifumo huru ya uchaguzi na sheria za haki za uchaguzi, lakini itakapotokea fursa yoyote ya kuunganisha makundi, ili jambo ni mtambuka, washiriki wake ni mtambuka, waandishi wa habari, nyinyi ni fourth estate, ni watu muhimu mno kwenye prosesi hii ya siasa. Tunahitaji wanataaluma, makundi mengine mbalimbali, itengenezwe a national agenda. Na hizi national agenda haziwezi kutengenezwa kama watu hamwezi kukaa kwenye meza mkazungumza. Kwa kujenga unity ni lazima mzungumze. Hata kama ukuzungumza na Chama cha Mapinduzi, utazungumza na waandishi wa habari, utazungumza na vyama vingine vya siasa, utazungumza na taasisi za dini. Wote hawa ni wadau katika nchi ambao tunahitajiana, wanatuhitaji sisi na sisi tunawahitaji hao. Hatuwezi tukakwepa meza ya mazungumzo wakati wowote katika political processes. Ni kujidanganya. Ndugu waandishi wa habari, nilisema hili la maridhiano nilieleze kwa kirefu kidogo, kwa sababu limetumika kama jambo ambalo linatutia madoa, wakati sisi kwa kipindi cha pungufu ya miaka miwili tumeweza kufanya kazi ya ajabu ya kurudisha uhai. I'm very proud kwa kazi ambayo tumeweza kuifanya. Madai ya kuahidiwa kinachoitwa serikali ya nusu mkate. Madai hayo ni ya uongo. Nipende tu kusema kwamba haijawahi kuwa ajenda ya Chadema kwenye vikao vya kamati kuu, kwenye vikao vya kamati ya maridhiano, kwenye hoja 11 tulizopeleka kwa rais na kwenye maridhiano. Hatujawahi kulijadili jambo hili mahali kokote. Unashangaa mtu amezuka nalo kwenye jukwaa. Tegemea basi viongozi wenzangu, mkizungumza mambo mengine mdogo ambayo yatatuonyesha kama taasisi makini. Hili jambo sio kweli. Sijawahi kulizungumza mahali kokote, sijawahi kujadiliana na yoyote, wala sijawahi kupewa eti zawadi ya cheo. Napataje cheo cha bure? Mimi nimepigana miaka 33 ya damu na jasho, kwamba leo ndo nikamwambia sitaki. Mwishoni akaniambia basi achana na Chadema. Achana na Chadema, we chagua biashara yote unataka kufanya, usiingie CCM, lakini chagua biashara, nitakurudishia mali zako zote zilizochukuliwa. Nikamwambia mimi sijawahi kuongozwa na fedha. Naongozwa na misimamo ya chama changu. Kwa hiyo hoja ya serikali ya nusu mkate kumwambia Mbowe amechoka. Mimi nimechoka Mbowe? Mimi na uwezo wa kufanya mikutano 8 kwa siku moja bila kula. Namtaka huyo mwenye hiyo energy anayosema anayo kumzidi Mbowe. Ni hivi, ukomo wa madaraka ni kitu muhimu, lakini nataka niufafanue kidogo.
Kwanza ndani ya taasisi yetu kuna uchaguzi. Kuna chaguzi. Ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka ama wanaokukataa. Ndio ukomo wa msingi wa demokrasia. Sasa kuna watu ambao wanakataliwa, wanaongoza kwa miaka 5, tunafanya uchaguzi hawarudishwi. Kuna watu wanarudishwa mara ya pili na ya tatu na ya nne, huko mikoani, huko wilayani, wako wa chama hiki miaka mingi. Hakuna anayefukuzwa kwa ajili ya ukomo, kwa sababu wananchi wanawataka. Kama wewe unaona ni haki yako kuipata nafasi fulani, na wengine nao kwenye chama ama kwenye renki zenu wanatamani nao kuchaguliwa. Kama wanachama wanamtaka kiongozi fulani, wanachama 500 wanamtaka kiongozi fulani, wanasema tunamtaka huyu, wewe unasema hapana, huyu ameshakaa miaka mingi. Miaka mingi ni relative. Mimi nimeingia Chadema kina Mzee Mtei, mimi naingia pale nina miaka 30 naingia Chadema. Nimekaa miaka 33. Na sio miaka 33 ya starehe, ni miaka 33 ya suruba. Ni Watanzania wangapi wanaweza kuwa na utayari wa kufanya kazi ya bure ya kujitolea? Maanake mwenyekiti wa Chadema halipwi gari, hapewi gari, hapewi mafuta, hapewi nyumba, hapewi simu, anajitegemea. Na sana sana unatakiwa utafute uwezo wa kukisaidia chama. Na chama hiki, ndugu zangu, viongozi wenzangu wote wa Chadema walioko hapa, chama hiki kimejengwa kwa matoleo ya watu. Hatuna serikali, hatuna wafanyabiashara wakubwa wanaotukimbilia kutupa mabilioni ya bilioni ya fedha kama CCM. Fedha za kuiendesha chama hiki zinadundulizwa sumni sumni, elfu elfu, mia mia za wananchi hawa, viongozi hawa, viongozi wale. Kwa hiyo tunachosema, hata kama basi tunahitaji ukomo wa madaraka, ziko taratibu za kichama. Katiba yetu ya chama tangu chama hiki kimeanzishwa imeshawahi kufanyiwa marekebisho mara 6. Na kiongozi yeyote wa chama hiki ana uhuru wa marekebisho mara 6. Na kiongozi yeyote wa chama hiki ana uhuru wa kupendekeza utaratibu wa kubadilisha katiba wakati wowote kama ana hoja ya msingi. Hakuna anayezuiwa. Sasa kama kuna viongozi ndani ya kamati kuu ya chama chetu ambao hawaoni hiyo fursa na wanaijua ipo, hawaitumii, wanalalamika nje. Na wakati wenyewe wengine ni wanasheria waandamizi ambao walishiriki kuiunda katiba iliyopo. Give me a break. Kwa hiyo tunasema jamani, ukomo wa madaraka, kama kuna kiongozi anataka kupendekeza, apendekeze tu, wala haina shida. Kuwapata viongozi wa upinzani sio kazi ya mzaha. Oh. Waulize hawa wanajua walikotoka. Kumpata mwenyekiti wa wilaya wa upinzani, yaani saa nyingine hiyo ni death sentence. Watu wenye courage ya kusimama. Kuna nchi hii na watu milioni 65. Tafuta watu 50 waambie nyewe kaingieni kwenye chama cha siasa. Waje Chadema tuwape nafasi. Tuna nafasi nyingi sana. Uone ni wangapi wako tayari kuingia hata kujitambulisha na Chadema. Hizi kazi zinahitaji courage, zinahitaji determination, zinahitaji perseverance. Hii ni vita. Na huwezi kusema sisi sio chama chenye serikali wala sio viongozi wa serikali. Sisi ni chama cha upinzani, ni jeshi la ukombozi. Nenda Kongo, Tshisekedi family, Tshisekedi wa Kongo, baba yule ameongoza harakati za kupambana na utawala kuanzia Mobutu, Kabila Senior, Kabila Junior kwa miaka 38 mpaka mwanae anakuja kuingia kwenye madaraka. Yeye ameshazeeka. Lakini amefight porini kama gorila kwa zaidi ya miaka 38. Hii kazi inahitaji Inahitaji watu ambao wako tayari na wala, yani sio kazi ya ukomo, hii ni kazi ngumu. Kwa hiyo watu wote ambao wanafanya kazi hii hakika hawapaswi kubezwa wakati wowote, wanapaswa kupongezwa na kutiwa moyo, kwa sababu kwanza hawajajiweka wenyewe kwenye madaraka, lakini pili wanafanya kazi ngumu ambayo watu wengi wanaikimbia. Wengi wanaikimbia. Nakumbuka huko nyuma tulipoondoa ukomo katika chama, kulikuwa kuna wazee ambao walikuwa ni waasisi wa awamu ya kwanza kabisa ya chama. Alikuwepo mzee mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, marehemu hayati Alphonse, alikuwa anaitwa Alphonse Maskini. Alikuwepo mzee Ndesamburo Philemon marehemu, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kwanza wa mkoa wa Kilimanjaro. Kulikuwepo na mzee anaitwa Nyitu wa Lindi. Hawa walikuwa ni wakongwe wa Chadema. Wakati huo kumtafuta mtu wa kumreplace Ndesamburo was an issue. Na Ndesamburo mpaka anaingia kwenye umauti, hakuna mtu alithubutu kutafuta nafasi ya Ndesamburo kama mwenyekiti wa chama mkoa wa Kilimanjaro. Sio kwa sababu Ndesamburo aliwakatalia ama aling'ang'ania cheo, ila wana Kilimanjaro waliamini Ndesamburo alikuwa ni mtu sahihi kuwaongoza katika mkoa wa Kilimanjaro, na kwa kweli alihitimisha safari yake ya kisiasa kwa kunyanyua halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro isipokuwa halmashauri ya wilaya ya Same. Huyo mtu mngemuondoa wiki ya kwanza ama mwaka mitano ya kwanza, mngempata wapi mwingine? Kwa hiyo kuna watu hawaelewi hizi historia za mageuzi. Labda ni vijana wa miaka ya karibuni wanafikiri tu ni democracy, haondoke ukomo. Hizi shughuli zina shughuli, ndugu zangu. Kwa hiyo niwatie moyo, lakini niwatie moyo vile vile kwamba karibuni Chadema, nafasi ziko nyingi tu. Lakini ukija ujue hakuna malipo, hakuna kulipiwa nyumba, hakuna sengine, hamna nauli, na una watoto unasomesha, unakomaa kamanda. Kwa hiyo unataka kuja kukomaa makamanda, njoni tukomae wote. Ndugu zangu wana Chadema, katika masaa 48 iliyopita, baada ya mimi kusema nitatangaza uamuzi wangu leo kama nitaendelea kuwa kutaka kugombea nafasi kama ambavyo walinitaka ama nitatoka, nimepata simu, jumbe, ugeni wa kila aina. Kwanza wakinipa pole wengine, ananipa Mheshimiwa Mbowe pole, tunaona makombora yanayotandikwa huko. Nikawaambia ni kweli nimepigwa makombora ya kunitosha sana, lakini hakuna kiwango cha matusi, hakuna kiwango cha kejeli, hakuna kiwango cha dharau kinachoweza kuniondoa Mbowe katika kuifikiria kesho nayoitamani. Na kesho nayoitamani mimi ni chama hiki kikiwa na nguvu na uwezo wa kuongoza serikali ya nchi hii kuweza kuleta uhuru wa kweli na maendeleo ya kweli kwa wananchi. Hicho ni kitu ambacho wote niliwaambia. Nikamwambia matusi yote ya mitandaoni hayawezi kuninyima usingizi. Kinachoninyima usingizi, tufanye nini? Tujenge taasisi imara. Nikiangalia minyukano ndani ya mitandao, naona kabisa makundi yanasigana pasipo sababu, pasipo sababu. Nimeonya mara nyingi na ninaonya mara nyingine, tusije baadaye tukatafutiana lawama kwenye chama, kwa sababu baada ya mwezi mmoja uchaguzi umekwisha. Sasa uchaguzi ukishaisha tunakuwa wageni wa nani? Tunamhitaji kila mmoja wetu aliyeshinda na aliyeshindwa, tukijenge chama hiki. Tunahitaji katiba. Tunahitaji katiba kwa kucheza miguu yote ya diplomasia, kwa kunyanyua halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro isipokuwa halmashauri ya wilaya ya Same. Huyo mtu mngemuondoa wiki ya kwanza ama mwaka mitano ya kwanza, mngempata wapi mwingine? Kwa hiyo kuna watu hawaelewi hizi historia za mageuzi. Labda ni vijana wa miaka ya karibuni wanafikiri tu ni democracy, haondoke ukomo. Hizi shughuli zina shughuli, ndugu zangu.
Niwatie moyo, lakini niwatie moyo vile vile kwamba karibuni Chadema, nafasi ziko nyingi tu. Lakini ukija ujue hakuna malipo, hakuna kulipiwa nyumba, hakuna sengine, hamna nauli, na una watoto unasomesha, unakomaa kamanda. Kwa hiyo unataka kuja kukomaa makamanda, njooni tukomae wote. Ndugu zangu wana Chadema, katika masaa 48 iliyopita, baada ya mimi kusema nitatangaza uamuzi wangu leo kama nitaendelea kuwa kutaka kugombea nafasi kama ambavyo walinitaka ama nitatoka, nimepata simu, jumbe, ugeni wa kila aina. Kwanza wakinipa pole wengine, ananipa Mheshimiwa Mbowe pole, tunaona makombora yanayotandikwa huko. Nikawaambia ni kweli nimepigwa makombora ya kunitosha sana, lakini hakuna kiwango cha matusi, hakuna kiwango cha kejeli, hakuna kiwango cha dharau kinachoweza kuniondoa Mbowe katika kuifikiria kesho nayoitamani. Na kesho nayoitamani mimi ni chama hiki kikiwa na nguvu na uwezo wa kuongoza serikali ya nchi hii kuweza kuleta uhuru wa kweli na maendeleo ya kweli kwa wananchi. Hicho ni kitu ambacho wote niliwaambia. Nikamwambia matusi yote ya mitandaoni hayawezi kuninyima usingizi. Kinachoninyima usingizi, tufanye nini? Tujenge taasisi imara. Nikiangalia minyukano ndani ya mitandao, naona kabisa makundi yanasigana pasipo sababu, pasipo sababu. Nimeonya mara nyingi na ninaonya mara nyingine, tusije baadaye tukatafutiana lawama kwenye chama, kwa sababu baada ya mwezi mmoja uchaguzi umekwisha. Sasa uchaguzi ukishaisha tunakuwa wageni wa nani? Tunamhitaji kila mmoja wetu, aliyeshinda na aliyeshindwa, tukijenge chama hiki.